Magonjwa aliyokuwepo Bwana akikutoa sio lazima mpaka ulale ugue. Nilala kitandani lakini hukuamka, wameondoka jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, wapendwa wetu. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya afya, uzima, amani na furaha. Nimesema amani na furaha, wengine pengine hawana amani na furaha, lakini ukiingia katika nyumba ya Bwana kwanza unatafuta pia amani. Amani ya Bwana Yesu iweze kuwa pamoja nanyi nyinyi nyote. Haleluya! Hiyo ijae katika mioyo yetu. Basi niwashukuru na kuwapongeza kwaya zilizoimba, zimeimba vizuri tu. Zimetutazamisha katika uwepo wa Mungu, zimetutazamisha katika Mungu anatupenda. Wengi walichagua kuungana kulingana na somo la leo kwamba uchaguzi ule wa busara, na mtumishi ametusomea habari za Mfalme Suleiman mtoto wa Daudi, ambaye yeye Mungu alimpa akili na hekima. Mungu alipomuuliza, sema wewe katika kutawala kwako nimekuchagua, nimekuita kwa jina lako, unataka nini? Hebu yani piga picha. Piga picha hilo swali limefika kwako, umekaa pale nyumbani kwako, pengine ndani chumbani, sasa sauti inakuja, wewe mwanangu, hebu sema, nataka nikupe wadhifa huu wa kutawala, unachagua nini? Mimi nilipokuwa nalisoma nikasema huyu Baba Suleiman, yani Roho Mtakatifu alikuwa naye huyu. Angekuwa tupu asingeweza kwanza kumchagua Mungu. Bwana asifiwe. Pengine angekimbilia vitu vya ulimwengu huu. Si mnajua jinsi tunavyopenda vitu vya ulimwengu huu. Pengine angetaka gari kubwa kubwa, kama angekuwa na nyumba ingemtosha. Akisema nipe gari kubwa kubwa, sijui ni Prado, sijui ni nyinyi mnajua mimi mambo ya magari siyajui, lakini angechagua lile nadhifu kubwa ili akitoka atoke nalo watu waseme fulani ana gari kubwa. Lakini sivyo kwa huyu Suleiman. Au angechagua pengine mimi nataka gorofa, au angechagua hata mabilioni, mimi nitilie kwenye akaunti yangu ili niweze kuwatawala vizuri hawa watu, nitilie mabilioni kwenye akaunti yangu ili basi nikipita na uweza kutumia nisiwe na shida ukame wote wa fedha. Lakini la hasha, Mungu alikuwa pamoja naye, Roho Mtakatifu aliyokuwa mwalimu wa kweli akamtia akili na hekima, akasema mwambie Bwana akupe maarifa, akupe hekima na maarifa makubwa ya kuweza kuwatawala hawa watu. Na watu wale walikuwa wengi kama mavumbi. Yaani hata ile idadi ni kama mavumbi, nashindwa hata kuhesabu, ni watu wengi. Kwa hiyo na Mungu akasema nitakupa sio tu hiyo hekima na maarifa, lakini hata utajiri nitakupa, na wewe utakuwa tajiri kuliko hata wengine wote. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtafanya nini? Na mkibisha kwa Mungu, lakini mwenye navyo, sio kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kichwa kinasema uchaguzi wa busara, na mimi nimeingia moja kwa moja. Tunapochagua lazima kuwe na vitu viwili au vingi. Karibu na kukaribisha na matunda hapo, chagua unalolitaka, chagua moja tu, lakini yako mengi. Lazima itakuwa kuchagua, unachagua kitu zaidi ya kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwenzetu kama ni mtihani amefaulu. Nilikuwa nafikiria yani hii si kitu kidogo unapoambiwa chagua. Sasa ile nafasi ile sio kwamba imeishia kule kwa yule mfalme Suleiman, bado ipo hata kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu bado ipo. Wewe chagua, unataka kumtumikia nani? Unataka kumuishia nani katika maisha yako yote? Nampenda Mungu au nampenda shetani? Na kuna vitu viwili tunatembea katika dunia hii na hali hizo mbili katika maisha. Hali moja ya kumpenda Mungu, uwe mtu wa Mungu, ukae ndani ya mikono ya Mungu, uongozwe na Mungu, au uwe mtu wa shetani, uongozwe na shetani. Mtu ukiwa ndani ya shetani, unapoongozwa na shetani, na watu wanashangaa sana vitu vinavyotokea, kwa sababu shetani si wa Mungu. Yeye alimkosea Mungu, alitamani awe kama Mungu, lakini akasema wewe ulikuwa malaika tu, umekosea, unataka hiki na hiki, teremka kule chini. Sasa yeye shetani hataki kwenda peke yake kwenye moto wa milele.
Tunapomchagua Mungu tunakwenda kwenye uzima wa milele. Tunapomchagua shetani tunakwenda kwenye moto wa milele. Tuko hapa duniani tunasafiri. Na waliotuwekea ile liturujia ya mazishi inagusa, nasema siku za mwanadamu si nyingi za kuishi, tena tunajaa tabu. Tabu hizi hasa zinatoka kwa shetani. Mungu alipotuumba alituumba katika hali njema na akatuweka katika bustani ile ya Eden ili watu wakae vizuri, na kila jioni Mungu anateremka anaongea na Adam na Eva. Lakini shetani alimuingia mama yetu Eva, au alimuingia yule Adamu wa kwanza. Wakaacha yale maagizo Mungu ambaye aliyowapa, msile mti huu, vyovyote kuleni. Lakini jicho la uovu likaingia, kile kitu alichokataza Mungu kisifanyike, wao wamekifanya. Hali hii bado tunaendelea nayo hata leo. Hali hii ya yule Adamu wa kwanza tunaendelea nayo, ipo inatunyemelea. Unapofikia katika hali ya kuchagua, unampenda Mungu au unampenda shetani, vitendo vyetu vinaelekea kumpenda shetani. Mungu atusaidie sana, tutoke kwenye upande huo wa shetani twende kwa upande wa Mungu. Kumpenda Mungu sisi ni itikio. Mungu alitupenda kwanza. Haleluya! Kumpenda Mungu kwetu sisi ni itikio. Tunaposoma kwenye Yohana mlango wa 3:16, hebu tufungue Biblia, mliokuja na Biblia zenu. Wakristo wazuri, beba na silaha. Unapokwenda shamba unachukua na jembe, panga, ya kufanyia kazi. Lakini mara nyingine huwa tunaona tabu. Tena kuna wengine ni ajabu, wanakuja na magari lakini haji na Biblia takatifu. Tusome. Huu ni mstari ambao wa kipaimara. Wengi wetu tumepitia kipaimara, ni rahisi hata kuusema. Yohana 3:16. Twende katika Utatu Mtakatifu. Kwa maana jinsi hii Mungu toa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Sasa huyo ndio Mungu ambaye tunamchagua, na ndio Mungu ambaye Sulemani alimchagua na.